Mji wa Katoro, umbali wa kilomita kama 44 kutoka mjini Geita. Na taarifa hizi zimekuwa zikizunguka kwenye vyombo vya habari juu ya hilo tukio, na sisi kama polisi hatukuwa na taarifa za kina uwepo hilo tukio, lakini ni kweli hilo tukio lilijiri na inadaiwa kwamba lilikuwa ni la tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2020 majira ya saa 9. Lakini undani wa tukio hilo niseme tu kwamba wahusika ambao ni watoto wadogo, ni watoto wadogo kwa maana halisi ya kwamba hata katika mikondo ile ambayo tunasema kwa taratibu, lakini pia kwa nguvu za kisheria pia tunaona kwamba wanaweza kudhurika. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kuwalinda. Kwa hiyo mtaona hapa sitaenda moja kwa moja kwa majina yao. Yaani nisema kwamba hawa ni watoto wadogo na wote ni wanafunzi katika shule za msingi mbalimbali. Mmoja ni darasa la 4 shule ya msingi Katoro na mwingine ni mwanafunzi shule ya msingi Ludete. Na nini kilijiri katika tukio hilo? Mujibu wa taarifa ambazo zinajiri kutoka katika tukio hilo, na hasa tukianzia kwa mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Jonathan Kazungu, yeye alikuwepo katika maeneo hayo, lakini si kwa maana ya kuwepo katika tukio hilo. Alipata taarifa, anasema kwamba alipigiwa taarifa na mtu mmoja ambaye aliweza kushuhudia hilo tukio, na hata alipokwenda kweli alikuta hao watoto wako katika hizo shamra shamra. Na niseme yeye anavyoweza kuelezea mwenyekiti ni kwamba tukio hilo lilikuwa ni la watoto watupu. Kama walikuwepo watu wazima walikuwa ni wachache sana, lakini kulikuwa na tukio tu limejiri na kulikuwepo na vyakula ambavyo yeye anadai kwamba kulikuwepo na wali, kulikuwepo na pilau pia katika mfumo huo wa wali, lakini kulikuwepo na chakula kama maharage, lakini watu wazima pale walikuwa wanakosekana. Na mjumbe wa shina ambaye ni bwana mjumbe wa shina katika eneo hilo Bwana Kagoma Kanyoni, naye ni mtu ambaye alikuwa ametaarifiwa tu, na hata alipokwenda pale kweli alikuta kwamba ni shughuli ambazo kwa kimsingi zilikuwa zimejiri kwa ajili ya watoto. Sasa niseme tu kwamba hili ni tukio ambalo hawa watoto kwa mazingira na wote wanaishi na wazazi wao. Huyu mmoja baba yake anaitwa Charles Ramadhani, ambaye katika mazingira ambayo tulikuwa tunafuatilia ili tuweze kujua ni nini hasa kilikuwa kimejiri, Bwana Charles kwa kipindi hicho hakuwepo. Lakini pia mama mtu inadaiwa kwamba alikuwa shambani. Mtoto wa kike ni mtoto ambaye analelewa na mama yake mdogo, naye hatukuweza kumpata kwa haraka ili tuweze kujua kwa kina ni nini kimejiri. Lakini niseme tu kwamba kwa mtazamo wa haraka haraka tunaweza kusema kwamba hizi zilikuwa ni shughuli za watoto ambazo zilikuwa zikifanyika pale mtaani, jambo ambalo tuna uhakika kwamba kuna kwa maelezo mbalimbali ambayo tumeyapata kwamba huu ulikuwa ni mchezo tu wa watoto ambao ulikuwa unaendelea pale mtaani, na hata kuna kwa undani ambao tumeweza kupata kwa kuangalia kadi ambayo ilikuwa imeandikwa kama kadi. Ile kadi pia inakuwa ina maelezo ya kutosha. Ni kadi tu imeandikwa bibi, bwana, profesa na vitu kama hivyo. Mchango wako unadaiwa unatoa shilingi 500. Sasa ukiangalia katika mazingira ya kawaida hiyo, unaona kabisa umakini, kwa maana kwamba seriousness ya tukio lenyewe halikuwa kwa kivile, kwa jinsi ambavyo inaweza kuzunguka katika mitaa. Lakini hata hivyo sisi ili tuweze kuenda na kujiridhisha zaidi, tumekuwa tukifuatilia na ili tuweze kuona kwa hakika uhusika halisi wa hili jambo. Tuna mambo mengi ambayo ya kuzingatia hapo. Tuna swala zima la nini hasa tunapoangalia kwamba kunadaiwa kwamba kulikuwa na vyakula. Kwa hiyo tuna jambo lingine la msingi ambalo tunataka tulione na tuweze kuona kwamba sasa kweli lilikuwa ni tukio la watoto au ilikuwa kuna umakini ndani yake. Lakini pia na mkusanyiko uliowahusisha wale wahusika katika hilo tukio. Lakini wazazi hawa na hasa mama ambaye hakuwepo na huyu wa mwenye nyumba ambapo tukio limetukia, ili tuweze kujua kwa uhakika iwapo taarifa hizo walikuwa nazo. Viongozi hao tunaozungumza ni viongozi ambao nao walikuwa wanaambiwa tu wanapata taarifa, lakini tukio katika mazingira hayo ambayo tunaelezea lipo, lakini uhalisia kwamba lilienda kwenye uhalisia halisi, kwa maana kwamba ilikuwa ni ndoa hiyo, tunaweza kufika mahala tukasema kwamba hapana, ni mchezo ambao ulihusisha zaidi watoto. Sasa Kwa mazingira jinsi ilivyokuwa, inaonekana ilivuta na kutengeneza kitu kama kuna uhalisia wa jambo. Lakini tuseme tu kwamba ilikuwa ni watoto wenyewe kwa kiwango kikubwa.